Ahbabi wa ahbab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam al-Busiri, mwanachuoni mkubwa, mcha Mungu mkubwa, huyu alimsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maneno yake makubwa aliyomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya akrama al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi al-hadith al-am. Haya maneno haya mwanachuoni mkubwa kama huyu kipenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kayapata wapi?
Sallallahu alayhi wasallam.
Ama kayatoa wapi? Kwa nini anamwambia Bwana Mtume Muhammad, ya akrama al-khalqi mali man aludhu bihi, ewe mtukufu wa daraja, kiumbe bora, mali sina mimi, man aludhu bihi, nitakayemtegemea ya Rasulullah, sina mimi nitakayemtegemea siwaka, isipokuwa ni wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inda hulul alhadith al-azim, wakati kutakapoteremka vile vituko vya siku ya Kiyama. Maneno kama haya kwa wasiofahamu wanamuona Al-Imamu Al-Busiri ni mushrik. Al-Imamu Al-Busiri hana maana kamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa anamwambia Bwana Mtume, mali man aludhu bihi, sina mie wa kumtegemea siku ya Kiyama isipokuwa ni wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili tumtakase Al-Imamu Al-Busiri, ili tumsafishe Al-Imamu Al-Busiri, kwa sababu ulimwengu wa leo ni ulimwengu umebadilika sana. Vijana wadogo kazi yao ni kuwatukana maulamaa, vijana wadogo kazi yao ni kuwakosoa maulamaa. Sasa ili tuwatakase maulamaa wetu, tuwasafishe mashehe zetu. Al-Imamu Al-Busiri ni mwanachuoni mkubwa, alipomwambia Bwana Mtume Muhammad, mali man aludhu bihi, kayatoa wapi haya? Naomba tusomeni Sahihi Bukhari hadithi nambari 3340. Tusomeni Sahihi Muslim hadithi nambari 199. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba zake, akawaambia, ana sayyidu nnasi yauma alqiyama, mimi ndiye bosi wa watu wote siku ya Kiyama, mimi ndio ni bosi, ndio mtukufu, ndiye mtu bora kushinda watu wote. Kisha akawaambia, wa hal tadruna mimma dhalika, na kwa nini mnajua mie nitakuwa ni bosi hiyo siku? Akawaambia, yajmau Allahu nasa alawwalina wal akhirina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya watu wote wa mwanzo na wa mwisho, fi sa'idin wahidin, katika uwanja mmoja watakusanya watu wote siku ya Kiyama kwenye uwanja mmoja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu, mie hiyo ndio siku nitakuwa bosi mkubwa, nitakuwa bwana mkubwa hiyo siku. Kwa nini? Asema watu watakuwa katika hali mbaya sana, watu watakuwa katika dhiki, katika matatizo, katika shida kubwa. Watatlu shams fabalagha nnas min alghammi walkarb mimma la yatiquna bihi wala yatahammaluna, watu watapata shida na tabu siku ya Kiyama, hawawezi namna ya kuiondosha shida kama ile. Watasema nini? Jamaa, tutafuteni ni nani atakuja kutuondoshea shida kama hizi. Watasema twendeni kwa Sayyidina Adam alayhi salam. Wanakwenda kwa Sayyidina Adam alayhi salam, na ya Adam, wewe ni abul bashar, wa khalaqaka Allahu biyadihi wa nafakhaka fika min ruhihi, Wa amara almalaika fasajadu lahu. Ewe Adam, wewe ni baba yetu mkubwa, wewe ni ule ulioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaingiza roho yake kwako, na isitoshe kawaamrisha na malaika wakusujudie wewe Adam. Sayyidina Adam, yote hayo uliwasifiwa kwa sifa zote, watu wanataka nini kwa Adam? Amwambia ishfa lana ila rabbika, ewe Adam, wewe hebu tupeleke kwa Mwenyezi Mungu, tupe shifaa. Shida imekuwa nyingi, hata tunaumia sisi, tupeleke kwa Allah jalla jalaluhu. Tizama jawabu la Adam, anamwambia ana lastu laha, leo simo huko, hiyo kazi si yangu, hiyo biashara mie sina, siwezi. Idhhabu ila ghairi, endeni mwingine, idhhabu ila Nuh, endeni kwa Nuhu, mimi siwezi kufika huko, sina makamu hayo mie. Watu watoke mpaka kwa Sayyidina Nuhu alayhi salam. Wakifika kwa Nuhu hivyo hivyo, ya Nuhu, wewe ni mtume wa Allah uliotumiliza mwanzo katika ardhi. Wasamaka Allahu abdan wa shakura, Mwenyezi Mungu akakuita wewe ni mja mwema, mja mwenye kushukuru Allah. Tupeleke kwa Allah, tupe shafaa ya Nuhu. Nuhu amwambia ana rasula, mimi siwezi, siwezi. Asema endeni kwa Sayyidina Ibrahim. Kwa nani? Kwa Ibrahim. Ibrahim naye asema hivyo hivyo, mie siwezi. Endeni kwa Sayyidina Musa. Musa naye aseme mie siwezi. Endeni kwa Sayyidina Isa. Isa aseme siwezi. Endeni kwa Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Twende kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Mitume wote hao wamelemewa, hawawezi, na kila mmoja wasema nafsi, nafsi, nafsi yangu mimi mwenyewe sijui nielekea wapi, ndugu zangu, sijui. Tulipofika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad alisema nini?
Sallallahu alayhi.
Ana mimi ndiye mwenyewe, ummati, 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 twendeni umma wangu niwapeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukiwa tuko hapa kadri tumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Jamani, huu ndiye bosi mkubwa aliyesherehekewa na mitume wote. Mitume wote walikuwa chini yake, ndio Mtume akasema ana sayyidu nnasi yauma alqiyama, mimi ndiye bosi, ndiye sayyidu nnas. Ndio pale al-Imam Ali bin Muhammad al-Habashi akamsifu, akatunga kasida akisema nini? Ya sayyidi Rasulullah, Allah ya man lahu
Yahu inda Allah.
Allah
Innal muslimin qad ja'u
Hizi kasida wakati zikitolewa zimefanyiwa istinbat. Wao wazee hawakutunga haya maneno kiujinga ujinga, ndugu zangu vijana, waliyatoa kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Walijua kwamba watu wote watamuelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bila ya Bwana Mtume Muhammad hakuna pa kuelekea, ndugu zangu. Watu walimuelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Adam mwenyewe alipofanya matatizo alifanyaje? Alimwelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tusomeni Qur'an Karim, soma Suratul Baqara. Fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Nabii Allah Adam mwenyewe aliona mimi hapa ndio yafanya, siwezi kupata msamaha mpaka nimtumie Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari wa al-Imam al-Qurtubi kwenye tafsiri zao Al-Jami' li Ahkam al-Quran ukurasa wa 481, juzuu ya kwanza, mjalada wa kwanza, Al-Imam al-Qurtubi asema qala Ibn Abbas, Sayyidina Ibn Abbas asema qala taifa, kote na maulama wamesema nini?
Allahumma salli wa sallim ala nabi.
Anna Adam alayhi salam raa maktuban ala saki al-ardi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Allahu
Ile Muhammadur Rasulullahi ndiyo sababu ya Sayyidina Adam kupata msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Bila ya mtume hakuna pa kuelekea, ndugu zangu Waislamu. Ndio Sayyidina Imam Busiri alimuelewa akimwambia, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hulul hadithi amimi, siku ya kiyama sina kumtegemea. Sasa ukisema Sayyidina al-Imam Busiri ni mushrik, ala, hujaelewa baba, hujaelewa. Turudi tusomeni, walianza mitume kumtegemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena akimwambia fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam. Haya maneno haya ni muhimu tuyajue maana yake. Alimsifu sifa kubwa kubwa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimwambia Bwana Mtume, katika utukufu ulionayo, tena katika kipaji Mwenyezi Mungu aliokupa ni elimu uliokuwa nayo. Elimu gani aliyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ilmu al-lawhi wal qalam. Pengine unaweza kushangaa, Sayyidina Muhammad vipi atajua ilmu al-lawhi wal qalam? Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad alijua Mwenyezi Mungu alifunulia. Bwana Mtume anajua mambo ya ilmu al-lawhi wal qalam, Mwenyezi Mungu alifunulia akajua. Mitume wanajua ghaibu, mitume wanajua ghaibu. Wengine mtashangaa, Mtume Muhammad ajua mambo ya ilmu al-lawhi wal qalam. Naam, Mwenyezi Mungu anamfungulia. Alimul ghaibi fala yudhihiru ala ghaibihi illa man irtada min rasulin. Mwenyezi Mungu mitume wake wafungulia ghaibu. Sasa ndugu yangu, ukitaka ghaibu ya Mtume Muhammad, hebu niwapeleke kwa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ni mmoja katika aliyojua mambo ya ghaibu, ghaibu alikuwa anajua. Tusome kitabu Madarij Salikin cha Imam Ibn Taymiyyah, ukurasa wa 262 akieleza ghaibu ya shekhe lake. Manake leo kila kitu shirki, Bwana Mtume mushrik, maulia mushrik. Kwa sababu gani? Wanajua ghaibu. Mwenyezi Mungu ana ghaibu zake wafungulia waja wake wema, wanajua kashfu zile. Katika watu mmoja alikuwa akijua ni Ibn Taymiyyah, sijui naye atakuwa ni mushrik. Ibn Taymiyyah mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim al-Jawziyya atueleza habari ya shekhe lake, asema shekhe letu siku moja alitueleza habari ya vita Matatano mwaka wa 70, mwaka wa 7 na 12. Asema huu mwaka ukijia kuna vita vitapigana, inna dairata wal hazimata alayhim, makafiri watashindwa, lakini wa anna nasra wa dhafra lilmuslimina, ushindi watapata watu gani? Waislamu. Maneno ya Ibn Taymiyyah awaeleza watu wake kwamba atakuja vita na Waislamu watashinda. Jamaa wakashangaa. Ibn Taymiyyah akasema tukashangaa kwa kile kwa kul insha Allah, basi sema insha Allah. Ibn Taymiyyah akasema watashinda bwana, mimi nawaambia watashinda hao watu. Watashinda vipi? Watashinda. Kul insha Allah. Sema aqulu la tabarrukan la ta'lika, nasema insha Allah ya kihakika watashinda. Ibn Taymiyyah anajua ghaibu huyo, anajua mambo yatakayotokea, lakini bwana Mtume anajua inna lillahi. Basi Ibn Qayyim asema wallahi ni kweli bwana, watashinda kweli, tena kama mayamini 70 watashinda. Huyu Ibn Taymiyyah. Hebu mpime Ibn Taymiyyah bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Ibn Taymiyyah anajua mambo yaliyofichika, lakini bwana Mtume hajui. Tusomeni ndugu zangu, hizi ni karama za watu wema. Qulubul arifina laha uyun tara ma la yara an-nadhiruna wa ajnihatu tatiru bila rijlin ila malakuti rabbil alamin. Tuko hapa kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad, tukitarajia baraka za Bwana Mtume Muhammad, tutakuwa naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Kullaili
Ya Rabb as-sama
Allah ya